Kwa sasa nitakumbuka hii inakaa chini, teflon inakaa juu. Kwa hiyo nitaanza kushona. Hii nayo pia wakati wa kushona, wakati unashona usianzie huku, kuna alama hapa, kwa hiyo unatakiwa ianzie hapa karibia na hii alama hapa, ndio itapita zipu. Kwa hiyo unatakiwa usianzie huku, anzia hapa. Sasa ukishamaliza unaona kazi ya teflon sasa imeficha ule uchafu wote ambao ulikuwa hapa. Kwa hiyo huku ndani kutakuwa kusafi kama hivi, kama inavyoonekana hapa, imeficha ule uchafu wote ambao ulikuwa unaonekana maeneo haya. Kwa hiyo utairudisha. Utakachokifanya, utainua, utachukua hii na hii, utaviunganisha, utaunganisha. Unapounganisha sasa hii, hakikisha uunganishi mpaka mwisho, kwa sababu hapa kuna portion ya zipu. Kwa hiyo utaangalia tu sehemu ambayo unataka zipu yako ishie, utaishia kwa mfano kama mimi nimeishia hapa. Kwa hiyo hapa utapaacha wazi. Hapa palipo wazi ni kwa ajili ya zipu kupita, utapaacha wazi. Kwa hiyo utachukua hii pia, huu wavu utashika mwisho na mwisho, nayo pia utafanya vile vile, utaunganisha. Sasa nguo yetu itakuwa na muonekano huo na ujazo wake ndio huo unauona. Kwa baada ya kumaliza hapa, tutaunganisha sasa, yani tutainua nguo.
Sasa hapa tutachukua hiki kipande tutakiunganisha. Sasa tutaenda moja kwa moja mpaka kufunga hapa, na wakati tunaunganisha hapa tutaacha sehemu ya zipu. Tutafika maeneo kama haya tutafunga. Sasa tukifunga mimi kwamba hii sehemu ambayo tutaifunga zipu itaishia hapo hapo. Kwa hiyo tutaendelea, tutafunga hadi hapa mwisho. Taratibu kabisa, nguo yetu inaelekea mwishoni.
Karibu. Karibu. Karibu.
Poa. Kwa kama nilivyosema kwamba zipu yangu nitaishia hapa, kwa nitakaza uzi ili kusudi. Kwa nini tunakaza uzi? Tunakaza uzi kwa sababu tukija kuweka zipu hapa ule uzi usije ukaachia. Kwa hiyo tunakaza na namna hiyo, tukishakaza tunaendelea. Kwa mimi najua kabisa kwamba zipu yangu itaishia hapa nilipofunga uzi mwingi. Kwa nitaendelea, itaishia hapo. Baada ya hatua hii kukamilika, nitaifumua hapa. Sasa ni kwa ajili ya kuweka zipu.
Nionyeshe kwa juu kidogo.
Sasa tunafuata, tunaendelea na kuweka zipu.
Sasa umesema una
Oh, zipu ni hii hapa, tunatumia zipu kubwa. Nafasi ya zipu ni hii hapa, nafasi ya zipu. Kwa hiyo sasa lazima pia uwe na kitu kama hiki. Hii ni kwa ajili ya kubadilishia pasi. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza kwa nini labda tunabadilisha hizi pasi. Hii inaweka zipu kwa ubora bila kukosea, haipotezi muda, ni haraka sana. Kwa hiyo hii itakusumbua sana. Kwa hiyo hii ni kurahisisha kazi. Kwa hiyo tunaitoa hii pasi, sio maalum kwa kushonea. Hii ni maalum kwa kuweka zipu tu. Ukishamaliza kuweka zipu utaitoa. Na pia hakikisha umeikaza isije ikachomoka wakati unashona. Lazima uhakikishe umeikaza. Kwa hiyo sasa uwekaji wa zipu unaiachanisha kama hivi, alafu